Kuna watu waliajiriwa hapo katikati, wamemaliza chuo tu wakaajiriwa, ikaja ikatokea ajira imetangazwa, cheti alichokuwa nacho kilikuwa ni cha alicho wakati huo walivyotangaza, akajikuta na cheti Sio feki, labda elimu ya chini, labda cheti elimu, labda nisemee, labda kwangu cheti cha maendeleo ya jamii by interest, akaajiriwa pale.
Feki.
Baada ya hapo akaja ndo sasa wamemuita kwenye graduation, anaenda kugraduate sasa, cheti halisia ambacho amemaliza nacho, either mfano diploma. Lakini baada ya kuja hapo kuwasilisha hivyo vyeti, walisema mwongozo uliopo ulichoajiriwa nacho utabaki nacho, kingine hicho kingine. Kwa mfano cha kwangu elimu halisia, kuna siku nilitamani nikipige kiberiti au nikichane kwa sababu hakina kazi yoyote. Kila nikiwasilisha wanasema sisi tunachotambua ni hiki, na ndio hicho sasa watu wanaona kwenda kusoma haina maana ya kwenda kusoma kuongezea, kwa sababu hawata kuongezea nani hiyo hapo, mwisho wa siku watasema wanachotambua ni hiki, sawa. Na mpaka imeenda, mimi tena ni mwathirika. Mwaka jana nilitaka niombe niende kusoma, wakaniambia hivyo hivyo, chagua mawili, ukienda sasa hivi tumekuweka kwenye promotion ya kupanda, ukienda ukirudi imekufa, bado utakuja tena utumikie miaka mingine. Na wakati huo huo tangu 2014 nimeshapanda mara moja tu. Sasa nikaona ni bora, hakuna umuhimu wa kwenda kusoma kwa sababu nitabaki kule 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 kule, nitakuja kuna nini kujikuta sasa vimaslahi vyangu ndo vile vile, alafu na kinyenyuro kikaja kikakata.
Nitatoa mfano halisi. Kwa mfano mimi nilipata daraja mwaka 2012. Nikaja kupandishwa mwaka 2019. Ukiangalia hapo pana miaka mingi sana. Lakini daraja nilipokuja kupewa, sikupewa na lile ambalo sikupewa pale katikati ambapo madaraja yalikuwa yamesimamishwa. Kwa tulikuwa tunaomba na hiyo changamoto uichukue ndugu mbunge. Asante.
Na sababu ya kutokupandishwa Yeah.
daraja miaka mingi? Sasa walivyokuja kutulipa yale miaka ile mingi tulikaa, yani muda wa kulipa madaraja mawili unalipwa ili moja, na yale mengine ambayo hatukulipa hatujapewa mpaka sasa.
Wangapi wako kama ya hii anayosema? Maana mimi najua wali adjust wali, kwa hiyo kuna wengine bado. Hizi afisa utumishi tunaye hapa.
Kwa hiyo kuanzia 2019 upande wa upandishaji vyeo ukawa unaendelea kama kawaida 2020 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa miaka hii ya hivi karibuni tumekuwa tukitenga bajeti kwa ajili ya watumishi kama kawaida, upandishaji vyeo kwa yule ambaye tayari ana sifa za kupanda, kwa maana kwamba anakuwa ametimiza muda wa miaka 4 ya kutumikia kile cheo chake, na pia ufanisi wake wa kazi, yani katika utendaji wa kazi, awe ni mtumishi ambaye anatenda kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala katika utumishi wa umma. Kwa hiyo pia tulipewa maagizo kwa kipindi nafikiri mwaka jana au mwaka juzi, agizo la kuwapandisha baadhi ya watumishi kwa njia ya mserereko, kwa maana kwamba kama kuna mtumishi alikuwa amecheleweshewa kupanda cheo na kuna sababu za msingi, ukiondoa hilo swala la uhakiki, yani kama haihusiani na uhakiki, lakini kwa miaka ya nyuma amecheleweshwa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tuliagiza kwamba watumishi wa namna hiyo tuwafanyie kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi walipandishwa kwa njia ya mserereko. Kwa hiyo tuliwaweka kwenye bajeti ya mfumo wa HCMIS, kwa maana ile bajeti ya mshahara tukawaingiza. Wapo ambao walibadilishiwa waliokuwa na kidhi vigezo. Sasa kwa swala hili, kama kuna mtumishi ana kesi ambayo yuko ya kipekee specific kabisa, anaamini kwamba labda alicheleweshewa kupandishwa cheo, Anatakiwa afike kwenye ofisi ya utumishi au aandike barua kabisa, afike akieleza kabisa mtiririko wote, kwa sababu swala la kupandishwa, kama mtumishi alikuwa amecheleweshwa kupandishwa kwa mserereko, anayetoa kibali ni katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi. Lakini hiyo ni baada ya kwamba ofisi ya utumishi, kwa maana kwamba ofisi ya mkurugenzi kuchambua, ni lazima tuchambue kwanza hili swala kabla ya kumwandikia barua katibu mkuu utumishi na kuweka vielelezo husika.
Kwa nadhani hilo nitalichukua kwa maana ya kwanza kufanya further discussion na wenzetu hapa waliopewa hizo kazi. Kama kuna gap bado tuende kulijengea hoja zaidi. Ndani ya bunge kuna wabunge ambao wao wamespecialize kwenye watumishi. Na waziri naye alikuwa anashangaa kwamba inawezekanaje kwamba unakwenda kusoma alafu unarudi unaambiwa kwamba wewe hutapata cheo mpaka utumikie cheo kazi au kazi cheo. Yaani title nyingine hata zinatoka wapi sijui. Rekebisho. Kwa hiyo niwaombe wenzetu wana maelekezo tayari, wanatakiwa wayafanyie kazi na mapema sana. Kama itaonekana yale maelekezo kwenye kuyafanyia kazi bado kuna waathirika, basi tupewe taarifa mapema. Nipate taarifa mapema ili tuweze kufanya further engagement kama bado kwenye mambo ya cheo kazi kutakuwa na shida.